Ostaz Juma na Musoma amevunja ukimya na yeye pia ameamua kutia neno juu ya sakata la Willy Paul na Diamond Platnumz. Sisi tupo kwa ajili ya kukuletea update ya kila kinachoendelea kuhusiana na sakata hili. So kubwa, hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu, lakini pia hakikisha umetufollow kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama Instagram, Twitter pamoja na Facebook ili tuendelee kukuletea update nyingi zaidi. Ni kwamba baada ya sakata hili kuendelea, hatimaye Ostaz Juma na Musoma pia ameamua kutoa ya moyoni kwamba yeye yuko upande gani, na bila kupepesa macho amesema wazi kwamba licha ya kuwa yeye ni Mtanzania, lakini katika sakata hili anasimama na Willy Paul, kwamba Diamond Platnumz ni msanii mdogo sana kwa Willy Paul, na Willy Paul wimbo wake mmoja unaweza ukawa hata ngoma ngapi za Diamond, eh? Nadhani utamsikia mwenyewe anavyozungumza hapa Ostaz Juma na Musoma. We kazi yako kubwa ni kwamba baada ya kumsikiliza Ostaz, hakikisha kule mwishoni unaweka comment yako kule kwamba ni jinsi gani ulivyomuelewa mzee huyu, anachoongea kinakuingia akilini au unamuona anaongea vitu gani. Tuandikia comment yako pale mwisho, na kubwa zaidi usisahau kufollow na kusubscribe YouTube channel yetu. Msikilize huyu hapa Ostaz.
Jambo lililotokea nchini Kenya, mkasa uliotokea nchini Kenya kati ya Willy Paul na Diamond ni mkasa ambao kwa upande wangu nauchukulia tofauti na watu walivyouchukulia. Mimi naona ya kwamba Willy Paul alikuwa yupo sahihi na alisimamia msimamo wake wa kwamba yeye ni msanii aliyestahiki kupanda kabla ya Diamond. Baada ya Willy Paul anatakiwa apande Diamond. Kwa sasa watu wakataka kumkata Willy Paul apande Diamond. Kwa hiyo Willy Paul alikuwa akitafuta msimamo na haki yake. Kitu kilichonisikitisha zaidi ni mwanasiasa nchini Kenya, mbunge wa Mumias, Celesta, umeandika wrong katika peji yako brother, kwa sababu huwezi ukaacha kusifia cha nyumbani kwa sababu ya kitu kigeni. Willy Paul ni msanii anayefanya vizuri. Willy Paul hata kama ameandika nyimbo moja, maadamu imehiti na ikafanya vizuri, Willy Paul ana haki ya kusimamia msimamo kwamba nyimbo yake ni bora kuliko nyimbo za mtu mwingine 1000. Unaweza ukaandika nyimbo 1000 zikawa nothing, zikawa sio kitu. Kwa msanii ni bora ukaandika nyimbo moja ikahiti na ikafanya vizuri zaidi kuliko kuandika nyimbo 1000 zisifanye vizuri. Kutafuta kiki, hata huku Tanzania wasanii wanatafuta kiki. Diamond kila siku anatafuta kiki na demu wake, kuachana kurudiana, kuachana kurudiana, kuachana kurudiana na demu wake huyo Chukiranga. Kwa nini Willy Paul asitafute kiki? Willy Paul anasimamia msimamo wake. Hii ni kazi kama kazi zingine. Mziki ni biashara. Wewe unataka uue mziki wa Willy Paul kwa sababu ya Diamond? Willy Paul kajiajiri, anafanya mziki na anautetea mziki wake, na kama hana nyimbo nyingi anatetea nyimbo yake hiyo moja. Kwa hiyo Willy Paul, niko pamoja nawe brother. Wewe huna makosa. Wakenya simamieni chenu. Hamkatazwi kushabikia mziki wa nje. Hamkatazwi kushabikia mziki wa Kitanzania, lakini ni lazima muwe wazalendo. Cha kwenu hata kama ni kibaya, kipendeni hivyo hivyo. Onyesheni mapenzi kwa kitu chenu. Sasa mbunge Celesta, we ni mbunge wa Mumias. Ikiwa kama unawakataa wa Kenya, unaweza kuwaongoza kweli? We ni mwanasiasa mzalendo kweli we? Kama unakataa kitu chako cha Kenya, washabikia kitu kingine. Kwa sababu mwanamuziki ameandika nyimbo moja, wewe hufai kuwa mbunge bwana. Hufai kabisa kuwa mbunge. Mbunge ni yule anayesapoti watu wake wa nyumbani, hata kama wako sawa. Mbunge badilika bwana. Willy Paul, I love you brother. I love you so much Willy Paul. Mwah.